Leo hii hapa katika majira ya saa 10 jioni katika dimba la Tanganyika Lakers Stadium pale mjini Kigoma, mchezo mkali kabisa kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Mashujaa Football Club pale mjini Kigoma utapigwa katika majira ya saa 10 jioni, ambapo timu ya Simba Sport Club itaenda kuwakosa wachezaji wake muhimu wawili hususan katika safu ya ulinzi, na hapa si wengine bali ni Yusuph Kagoma pamoja na ABDULRAZACK hamza. Hii imekuja baada ya afisa habari na msemaji wa timu ya Simba Sport Club na si mwingine bali ni Ahmed Ally kusema kwamba wachezaji ambao walikuwa na majeruhi katika mchezo uliopita kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Namungo FC bado watazidi kuwa na majeraha zaidi na zaidi katika mechi hapa dhidi ya timu ya Mashujaa utakaopigwa hivi leo. Hivyo basi tunatarajia kwamba katika mchezo wa leo kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Mashujaa FC pale mjini Kigoma, wachezaji hawa muhimu wawili watakosekana katika laini hapo ya timu ya Simba Sport Club. Ikumbuke kwamba ABDULRAZACK hamza mpaka sasa hivi bado inasemekana kwamba anasumbuliwa na majeraha katika nyama za nyuma ya paja ambayo ilichanika na bado anaendelea kufanyia matibabu, na inasemekana kwamba katika wiki inayokuja, nikimaanisha kwamba wiki ijayo, ataanza mazoezi mepesi mepesi na timu ya Simba Sport Club na timu nzima. Lakini bado kwa upande wa Yusuph Kagoma inasemekana kwamba bado yeye majeraha yake yatamgharimu zaidi tena wiki nyingine kukaa nje ya dimba, ikimaanisha kwamba bado yeye kwenda kuanza mazoezi mepesi bado muda kama wiki moja hivi ataanza mazoezi mepesi na timu ya Simba Sport Club. Hivyo basi kuelekea mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya timu ya Mashujaa FC, wachezaji hao wawili Yusuph Kagoma pamoja na ABDULRAZACK hamza watakosekana katika mchezo hapo hivyo. Ikumbuke kwamba kuelekea mchezo hapo ni mchezo ambao unazikutanisha timu hizi hapa mbili katika majira ambayo ni majira ambayo yana pressure kubwa sana, hususan katika timu ya Simba Sport Club, kwa sababu mpaka sasa hivi timu ya Yanga Sport Club tayari imeshaenda kwenye baridi juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, ikimaanisha kwamba ni timu ambayo inaongoza ligi kuu Tanzania bara katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 mpaka sasa hivi, na ikiwa bado na kiporo kimoja cha mchezo mkononi. Hivyo basi kama timu ya Simba Sport Club na kama management nzima ya timu ya Simba Sport Club haitarajii kabisa wala haitaki kabisa kupoteza mchezo hapo dhidi ya timu ya Mashujaa, na wamejipanga zaidi na mchezo hapo hivyo hivyo, basi tutarajia kwamba timu ya Simba Sport Club katika mchezo wa leo watafanya makubwa na makuu zaidi katika mchezo wa leo katika dimba la Tanganyika Lakers Stadium katika majira ya saa 10 jioni. Kama ni mdau wa soka, unaweza ukachia komenti yako hapo hivyo kuhusiana na majeraha ya wachezaji hao hapa hivi wana impact gani katika safu ya ulinzi wa Simba Sport Club, pamoja na kuachia komenti yako hapo hivyo kuhusiana na matokeo ya Simba Sport Club ambayo anaweza kuyapata hivi leo katika mchezo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Mashujaa FC pale mjini Kigoma. Asante.